Hakuna kama wewe Yesu. Asante Mfalme kwa sababu ya asubuhi njema. Mungu ajabu umeifanya Mfalme siku ya leo. Umeifanya Mfalme kwa kusudio lako Baba. Wacha kusudio lako Mfalme likatimilike. Wacha kusudio lako Mfalme likatimilike. Wacha tamanio lako Mfalme likafanyike mahala hapa. Wacha tamanio lako Mfalme likaonekane Yesu. Hakuna kama wewe Mfalme wa amani. Asante Mfalme. Hakuna zaidi yako Jehova Jireh. Mfalme, tunapoenda kukaribisha mwalimu wetu Mungu shetu mbinguni. Mfalme wa ajabu, mpe aliyo yako Baba, mpe nguvu zako Mfalme, kasimame naye kwenye madhabahu haya Jehova, kasimame naye kwenye madhabahu Mfalme wa ajabu. Mungu ajabu, kamuongoze Mfalme, kamuongoze Mungu ishie juu mbinguni. Kwa jina lako Mfalme tunaomba na kuamini.
Bwana asifiwe. Wangapi wako na furaha asubuhi ya leo? Na kwa nini mmejikunja hivyo? Naenda kumkaribisha mwalimu wetu asubuhi ya leo. Kwa tuweze kumpigia makofi anapokuja. Karibisha dada wetu Ann. Mpigie makofi, tumshangilie anapokuja.
Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tunasema ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Wewe ni mwema na ni mwaminifu Jehova. Tunapoenda kunena neno lako Jehova, tunaomba Bwana ukanitawale Yesu, maana kuna Mungu mwingine kama wewe. Kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Unaweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tu kama wewe ni youth usonge tu mbele. Side moja. Please God. Today we are going to learn about patience or patience. Patience, tutaanza tu na kudefine neno patience. Tunaweza sema kwamba patience is the capacity to accept problems or suffering without becoming annoyed or anxious. Bwana Yesu asifiwe. Tukiongelea about patience, kama mnajua hii neno patience is also amongst the or patience, the capacity to accept problems, the capacity to accept problems or suffering without becoming annoyed or anxious. Yeah. Kama mnajua hii jina patience is also amongst the fruits of the Holy Spirit, ambayo tuliambiwa pia kama wewe umeokoka lazima ukuwe na at least some of the fruits of the Holy Spirit, of which mnazijua: love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness and self-control. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukikuja kwa hii jina patience utapata watu wengi mostly hatunanga hii fruit. Bwana Yesu asifiwe. But today nimekuja kuambia kwamba this patience, that we should have patience in each and everything we do. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi mimi pia inanilemea, but God, grace iko. Bwana Yesu asifiwe. So we shall look at how we can cultivate patience.
How we can cultivate patience. Number one, adjust our expectation. Adjust our expectation. Bwana Yesu asifiwe. Adjusting our expectations. Hapa tunafaa tujue kwamba some things can delay, but kama hata zina delay, we need to wait for them. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tutasoma kwa kitabu cha Romans chapter 8 verse 25. Romans 8:25. Romans 8:25. The Bible says that, but if we hope for what we do not see, we wait for it with patience. Bwana Yesu asifiwe. Hapa adjusting our expectation, tunafaa tukuwe na big expectation kwa kila kitu ambayo tunafikiria, tukuwe na big expectation. Maybe uko mahali, maybe uko shule, uko maybe kwa kazi, ukuwe tu na big expectation in your mind that we should control our mindset. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The second thing is accept that some things will take time. Praise God. Accept that some things will take time. Accept that some things will take time. Hapa pia tunajua that vitu mingi that are of high value, they take time to mature. Bwana Yesu asifiwe. Maybe unaweza kuwa accepting that some things will take time. Unaweza kuwa maybe unaombea kitu, then uko like, Mungu anijibu hii maombi yangu. Kinye tunafaa tujue tu ni kwamba some things take time na things that are of high value, they take time to mature. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Mungu ako na mipango mema kwa ajili ya maisha yetu.
Amen.
Anatuambia hivyo kwa Jeremiah 29:11. Bwana Yesu asifiwe. So in everything, let's just wait for God. Let's control our mindset, prepare our minds. Bwana Yesu asifiwe. Let's read from the book of Psalms 27 verse 14. Psalms 27:14.
The Bible says, "Wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen thy heart. Wait, I say, on the Lord."
Yeah, wait for the Lord, be strong and let your heart take courage. Bwana Yesu asifiwe. Waiting upon the Lord. Msikufe moyo, mkuwe na patience in each and everything enye mnahitaji kwa maisha yenyu, maybe kwa familia, kwa makazi, shuleni. Let's wait upon the Lord and he will answer our prayers because he's a God who answers. Bwana Yesu asifiwe. Na in everything, kile ambacho unamuitisha, kuwa na imani kwamba atakupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The third thing is focus on the journey. Focus on the journey. Focus on the journey. Hapa kwa focus on the journey, we shall know that life is a journey, and we must keep moving. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kwa hey, focus on the journey. Hapa pia huwa inakuwa ngumu, ni kama tu nini, safari maybe ya uokovu ama or hiyo kitu yenye una expect kwa maisha yako, maybe uko na dreams zako. So we should focus on the journey. Na kwa hii kufocus on the journey, utapata kuna temptations, storms of life, but let's be of good courage, we should not fear. Bwana Yesu asifiwe. Let's read from the book of Isaiah 48 verse 18.
Usome tukienda polepole. Isaiah 43, 43 verse 18. Remember not the former things, nor consider the things of old. Behold, I'm doing a new thing. Now it springs forth. Do you not perceive it? I will make a way in the wilderness and rivers in the desert. Focusing on the journey. Tukifocus kwa journey yenye tuko, maybe in plans ambazo tuko nazo, expectations zenye tuko nazo in life, we should forget about the past, zenye ili happen the past. Maybe ulianguka mahali. We should not focus about the past. The Bible tells us that let's remember not the former things, but consider nor consider the things of the old. Bwana Yesu asifiwe. For God is doing a new thing in our lives. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So maybe ulikuwa maybe uko in past, maybe ulikuwa una expect kitu then haikukuja ika happen. Msibaki huko nyuma sana. Bwana Yesu asifiwe. We should always know that finishing lines are always ahead. Bwana Yesu asifiwe. Purpose to walk with God. By the grace of God you will reach. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hii journey, about focusing the journey pia, mnafaa mkuwe na trust na God. Bwana Yesu asifiwe. In everything, let's trust God that he will do it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We should have no anxiety. Bwana Yesu asifiwe. But in everything, by prayer and supplication, we should what? Tuweke nini zetu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Trust in the Lord.
Tamaliza na kusema that let's develop a heart of gratitude, thanksgiving, and have a high expectation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let's also know that delay is not denial, and that is the word of God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pigieni dada wetu makofi, shangwe na vigelegele. Nenda kukaribisha praise and worship hapo mbele. Pige makofi kwa kumsifu Bwana. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Bwana, ninajua wewe Cheza Yesu jamani. Oh, tembea tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea tembea Yesu, tembea tukuone. Oh, tembea tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea tembea Yesu, tembea tukuone. Oh, tembea tembea Baba, tembea tukuone. Tembea tembea Yesu, tembea tukuone. Oh, tembea kwa wana wako, tembea tukuone. Tembea tembea Yesu, tembea tukuone. Oh, tembea tembea Baba, tembea tukuone. Tembea tembea Yesu, tembea tukuone. Oh, tembea tembea Ni zako Bwana, sifa hizi zote nakupa wewe. Sifa hizi zote nakupa Bwana. Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote nakupa wewe. Sifa hizi zote ni zako Yawe, sifa hizi zote nakupa Baba. Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote nakupa wewe. Sifa hizi zote pokea Baba, sifa za moyo yetu, pokea Yawe. Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote nakupa wewe. Sifa zetu Baba, pokea leo sifa hizi zote ni zako Baba. Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote nakupa Bwana. Sifa yetu, pokea Baba, sifa hizi zote ni zako Baba. Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote nakupa wewe. Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote pokea Yawe. Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote nakupa wewe. Asante Yesu. Bwana asifiwe. Basi mmeingiza joto kidogo. Namshukuru Mungu kwa mwalimu wetu. Sasa tukaribishe mchungaji wetu aweze kutubariki na neno la asubuhi ya leo. Karibu mchungaji. Kwa makofi, shangwe na vigelegele.
Baba wa mbinguni, pokea sifa zote asubuhi kwa sababu ya neema unatukirimia. Asante kwa ajili ya uwepo wako, asante kwa sababu ya nguvu za kiutauwa ambazo unaachilia kwa maisha yetu kwa njia kubwa. Asante kwa sababu ya upendo umetupenda naye, Mungu wa milele umetuunganisha pamoja. Na Baba umetuleta kwa sababu ya neno lako, na umetuleta pamoja kwa sababu ya kushirikiana pamoja. Biblia inasema na tusiwache ushirika ya wandugu. Baba wa mbinguni, tumekuja kushirikiana kwa sababu wale wako chini wanaweza wanainuliwa kupitia kwa neno lako na pia kupitia kwa kujumuika kwetu. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu natangaza sawia na neno la Bwana. Biblia inasema Zakaria 4:10 kwamba ni nani atakaye dharau mwanzo wa mambo madogo? Mungu wa majeshi, kwa jina la Yesu, kwa mambo madogo ya kudharauliwa, hiyo ndio wewe unapanua, hiyo ndio wewe unafanya kuwa kubwa, wewe ndio hiyo ndio unafanya inanawiri, Bwana Yesu. Na kwa hiyo Mungu wa milele, kila mmoja anapata matunda kadri na kazi yake ambayo ametenda vyema. Ndivyo Baba, siku ya leo kwa jina la Yesu tunatangaza mbingu ambayo imefunguliwa, tunatangaza anga ambayo imefunguka kwa jina la Yesu. Tunatangaza hii ni asubuhi ambayo imejaa neema, na hii ni asubuhi ambayo imejaa uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu zinatawala maisha yetu na mali hapa kwa jina la Yesu. Baba mbinguni, tunatangaza kwa jina la Yesu, hakuna usingizi wa kiroho kati yetu kwa jina la Yesu. Maisha yetu ya maombi yanafufuliwa na Mungu wa neema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana unamiminika ndani ya moyo wetu na unatusaidia kuomba siku ya leo kwa jina la Yesu. Hatuendi peke yetu jinsi tulivyoingia hapa Baba. Mungu wa majeshi, kwa neno lako umesema utatumia msaidizi mwingine ambao ulimwengu hauwezi ukampokea kwa sababu hawamtambui, lakini sisi tunamjua, ndiye Roho wa kweli. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu tunakaribisha Roho wa kweli kati yetu Bwana, tunakaribisha Roho wa kweli katika nyumba, atusaidie hata kunena neno lako Bwana siku ya leo. Baba, tunatangaza maeneo hii kwa jina la Yesu, nafunika na damu ya Yesu. Mateka yote, watu ambao wametekwa nyara kwa hii maeneo wanaachiliwa, watu ambao wamefungwa na nguvu za giza wanafunguliwa, watu ambao wameshikwa Bwana Yesu moyo wao wanaachiliwa, watu ambao wamenaswa na mambo ya ulimwengu maeneo hii yanaachiliwa. Baba, tunatangaza kila pando na mbegu zote za shetani ambayo imepandwa kwa maeneo tunang'oa. Baba, natangaza kila fikra ijinuacho nitakachojiinua kinyume na elimu ya Mungu kwa maeneo hii Baba yanamtii Kristo Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu kila ngome zote za mapepo zinaanguka, utawala wote ya Kwa hii maeneo yote inaanguka, utawala wote wa Beliali na Jezebeli inaanguka, ngome zote za mapepo zinapigwa na zinaanguka. Natangaza kwa jina la Yesu, mawazo yetu hayatatekwa nyara, fikra zote zinazojinua ndani yetu yanamtii Yesu, kila mawazo yanayojinua ndani yetu yanamtii Yesu. Baba, natangaza sawia na agano la Bwana katika jina la Yesu, popote tumekanyaga tunatawala, tumekanyaga maeneo hii asubuhi, natangaza kwa jina la Yesu, neema ya Jehova iko juu yetu na tunamiliki maeneo hii, nguvu za Mungu ziko juu yetu na tunatawala mji huu katika jina la Yesu Kristo. Kila hukumu ambayo tunahukumiwa naye Bwana, tunatangaza tunaihukumu kwa jina la Yesu. Hakuna silaha itakachojinua kinyume chetu leo itakachofanya kazi kwa jina la Yesu. Nguvu zote za giza za kutushusha moyo hazitapata nafasi ndani yetu kwa jina la Yesu. Utawala wote wa mapepo ya kutuzuia kupenya hazitapata nafasi kwa maisha yetu kwa jina la Yesu. Hii ni asubuhi ambayo inatangaza damu ya Yesu, damu ya Yesu juu ya anga, damu ya Yesu chini ya anga, damu ya Yesu kwa maeneo hii yote, kwenye nchi kavu, chini ya bahari, kwa jina la Yesu. Nakamata mateka falme zote za Persia, princes of Persia that has been assigned, wakashike anga yetu kwa jina la Yesu, na washusha chini asubuhi kwa damu ya Yesu. Na achilia radi ya moto katika kambi ya maadui zetu kwa jina la Yesu, maadui ya kiasilia na maadui ya rohoni, na achilia moto wa Bwana kwa kambi yao. Ni asubuhi natangaza kwa jina la Yesu Kristo, kila sauti yote ambaye ananena kinyume chetu tunanyamazisha kwa jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu, utawala wote wa mapepo ambazo zinatutazama katika runinga yao tunaweka povu kwa damu ya Yesu. Jehova ni rungu yetu, tena silaha yetu ya vita. Natangaza hii asubuhi kwa jina la Yesu, vijana watachanganyikiwa. Mungu wa majeshi, kwa jina la Yesu unafundisha vijana njia ya kutembea katika njia zako, na uwepo wako unafunika maisha yao. Hakuna hata mmoja atakayepotea, hakuna hata mmoja atakayechanganyikiwa, hakuna hata mmoja atakayeenda Bwana Yesu kinyume na mapenzi yako. Natangaza kwa jina la Yesu, let your will be our will today. Na tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu wa Bwana unachukua nafasi na unamiminika katika moyo wetu. Biblia inasema nasi tukazidi kumjua Bwana, maana kutokea kwake ni yakini kama asubuhi. Jehova umesema kwamba asubuhi utatujia kama mvua ya uvuli. Tunatangaza asubuhi kwa jina la Yesu, hatutakamatwa na usingizi wa roho.
Yes,
Tunatangaza asubuhi kwa jina la Yesu, hatutashikwa na uzembe wa roho.
kwa jina la Yesu.
Natangaza asubuhi kwa jina la Yesu, macho yetu ya rohoni yanafunguliwa na Mungu wa majeshi, moto wa Bwana Yesu wa Roho Mtakatifu na waka ndani ya moyo wetu, na tunashinda vyote vinavyoinuka katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Kwa jina la Yesu Baba, tunakutukuza Baba.
Tunafungua malango ya ibada, tunafungua malango ya moyo wetu, maeneo hii yote tunafungua malango. Tunatangaza kwa jina la Yesu, utukufu wa Bwana ujaze nyumba, utukufu wa Mungu ujaze maisha yetu, neema ya Bwana ufurike kwa maisha yetu, mausia ya Bwana yaonekane, yajulikane. Baba, onyesha uaminifu wako leo kwa ibada kwa jina la Yesu. Mungu wa majeshi, ninaomba nguvu zako za kiutaua zimiminike kwa ibada hii. Hizi viti zote naachilia damu ya Yesu. Mlango ambao watu wanaingia nao naachilia damu ya Yesu. Baba, natangaza kwa jina la Yesu, kukaukiwa sio sehemu yetu. Hii ni ibada ambayo inatangaza kwa jina la Yesu, wagonjwa wanapona, waliofungwa wanafunguliwa, waliotekwa nyara wanaachiliwa, waliokamatwa kwa njia isiyo halali wanaachiliwa kwa jina la Yesu. Baba, natangaza ibada, pingu zote za chuma zinakatika, malango za shaba zinavunjika, kamba za mapepo zinakatika, nia zote za shetani zinakatika, nia yote mbaya inageuzwa, mawazo yote mbaya inabadilika.
Katika jina la Yesu, mfalme wa amani Baba,
Hii ni asubuhi ambayo natangaza tu kwa jina la Yesu Kristo, mawazo yetu yanafanana na mawazo ya Bwana, maana tunavaa Yesu na tunapanda mahali pa juu, mahali Yesu anatawala.
jina la Yesu Baba, katika wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka.
Natangaza kwa jina la Yesu, nia yetu inafanywa upya ndani ya Yesu, na uwepo wa Bwana unatawala kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Kwa dakika moja tu, vijana, today youth wakuje kanisani. Yeah, in the name of Jesus, let us command the youth to come to the church, in the house of the Father, and many people to come and worship the Father in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu mfalme wa amani, wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka na uzima.
Baba, tunatangaza kwa jina la Yesu. Bible inasema, and we shall decree a thing and it shall be established.
Baba, tunakuinua, tunakutukuza Baba. Baba, tunadai roho za watu, roho za wanarika ambazo zimefungwa pale nje, Jehova Jire, wakapate kuletwa Jehova Jire, ukapate kuwaleta na kuwaelekeza katika njia zako Baba, ndani ya madhabahu yako, ukapate kuwatokea na kuwaonekania Baba, katika jina la Yesu mfalme wa amani.
Baba mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo tunatangaza, Baba yangu, sawia na neno lako, you are the God of increase, you are the God of abundance. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba Baba yangu, may you increase us in numbers, may we grow numerically in the name of Jesus Christ. May we grow spiritually, increase our faith in you in the name of Jesus.
Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka Baba, pokea sifa siku ya leo.
May we grow numerically, may we grow in numbers, oh God, in the name of Jesus Christ.
Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka Baba, katika jina la Yesu mfalme wa amani Baba.
Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, hatupungui bali tunaongezeka, tunapanuka as youth, oh God, and as members of the body of Christ, as Saints are citizens of heaven.
Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka Jehova Jire, umeinuliwa, umetukuziwa, umeinuliwa Baba. Sifa na utukufu asubuhi ya leo Baba, maana wewe ni Mungu.
We are growing as a team. We are growing as a church.
Simama katika juhudi zake, leta watu wako Baba, leta wanarika ndani ya kanisa Baba, tuna grow, tunakuwa katika jina la Yesu Baba, wewe ni Mungu, tunaye usingizi wa kiroho, leta Jehova prophets and people, Jehovah, in the mighty name of Jesus.
We are growing as a community in the name of Jesus. We are growing as a believers of Christ. Mashakataya rekete bababoria. Natangaza in the name of Jesus Christ, our youth shall not backslide. Our youth shall not fall. Our youth shall not be destroyed. Their vision shall be established in the Lord. In the name of Jesus Christ, the visions of our youth are established in the Lord.
Jehovah, let your will be done and your power be seen. In the mighty name of Jesus, Jehovah, we thank you.
No premature death, no spiritual death, no backwardness.
Jehovah, that those that never met whatever they're going to go and establish them in the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus Christ, I decree and declare no stagnation in this fellowship of the youth.
Jehovah Lord, my Father, my Redeemer, unasimamia na unatenda, unatawala, unatenda makuu siku ya leo kwa jina la Yesu.
Masheka Kapoa, in the name of Jesus. Oh God, our God, you are reigning in our midst. You are reigning in the lives of our youth. In the name of Jesus, we destroy the destroyer of their destiny.
Unatawala na uangalishi, unaharibu kila ngome, unaharibu kila utawala.
We terminate the terminator of their lives, of their fellowships. In the name of Jesus Christ. Devil, you are a liar. You have no dominion over this fellowship. You have no dominion over this team. You have no dominion over this service.
Katika jina la Yesu Baba,
You have no dominion over this meeting. Let the blood of Jesus speak better to our youth today.
kwa jina la Yesu Baba.
Let the blood of Jesus speak better to this meeting. In the name of Jesus. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, may you open our eyes and our ears of understanding that we may understand your word.
Thank you, Jehovah. In the mighty name.
Let your will be our will, O God. Maana Bible inasema jinsi mvua inyeshavyo kutoka mbinguni wala hairudi kule, bali ulinywesha ardhi na kuzalisha na kuchipuza na kumpa aliyepanda matunda yake.
Yes, Lord, Jehovah.
Vivyo hivyo neno lako halitaondoka kinywani mwako lirudi pasipo kutenda jambo. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, unaambia Yeremia kwamba usiseme kwamba wewe ni kijana.
Sifa na heshima
I ordained you when you are in your mother's womb and I knew you before you were conceived.
katika jina la Yesu Baba. Baba, usituaibishe
Baba, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, youth hawatateta, watafanya sawia na agano lako, kwa sababu wewe ndio umewaita katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Simama tukapate kukuona.
Unasema Baba yangu, let the youth not be despised.
Yes, Jehovah.
Natangaza hawatadharauliwa, natangaza hawatachukiwa katika jina la Yesu Kristo. Kila mbegu yote ya rebellion kati yao ninang'oa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, simama.
Every seed of rebellion in the midst of the youth of this ministry, we uproot in the name of Jesus.
Wewe ni Mungu Baba, ondoa roho ya kuasi ndani wa ndani ya kanisa, ndani ya wanarika, ondoa Baba, katika jina la Yesu.
Every seed of rebellion, we uproot in the name of Jesus. Every seed of rebellion, the youth hawata rebel. Na wale ambao wana rebel, in the name of Jesus Christ, let there be the grace of the Father upon them to repent and to get back to the track in the name of Jesus Christ.
Break that now, Jehovah, in the name of Jesus. Jehovah,
I decree and declare in the name of Jesus Christ. Vijana baba yangu ambaye shetani anataka kuwatumia kupanda mbegu za fitina kati ya wenzao, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, let there be deliverance in their lives. Let there be deliverance in their lives. Let them be delivered, oh God. Let them be delivered, my Father, from backbiting. Let them be delivered, oh God, from every nonsense in the name of Jesus Christ. Let the blood of Jesus speak better. And in Jesus' name we pray and believe.
Amen.
In Jesus' name we pray and believe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Youth lazima tu burn. We must burn in fire bana. Lazima tuwake moto. Unajua, kabla mjakaa, during the days of our youth, watu wengi walipenda kuwa baridi. Na hiyo baridi ilifanya watu wengi wakapotea. In our days hata nikiweza kuhesabia, maybe ni mimi peke yangu ndio naweza onekana kwa hiyo generation ambaye tulikuwa raised na wao. Why? I took a step of faith. I decided to pray and to burn fire. Wait, sukuma mtu mwambie decide to burn fire. Oh. Hallelujah. Yeah, unajua usipokuwa moto kuna vitu zingine you won't overcome. Do you know why? Mtu atakuja tu akwambie na unajua nini? Na nini? So, example. Sasa mimi huyu ni rafiki yangu na huyu ni rafiki ya huyu. Mimi nisipoelewana na huyu, huyu ata insist huyu asielewane na mimi kwa sababu huyu hapatani na mimi. Hivyo ndio youth wanakuaga. Amen. Kwa sababu nani amenikosea na nani? So she or he will go to his friends, anamwambia vile nani amemkosea. Then what happens ni kwamba ata expect pia marafiki wa nani sasa. So inafika to a position ambaye the youth wanaskata kwa sababu they have got no unity among them. Hallelujah. Mnanisikia kweli? So hata kama mnasoma kama nyinyi, you must burn fire. Oh. Uko kwa CU ya shule. Be serious. Uko CU. Kuja Rabashanta hapa for 30 minutes. Come out. Come and pray for us. We want to hear you now. Come and pray for us as we want to start in the name of Jesus. Yako madhabahu here. At least hata watu wa TV wakuone, si ndio?
Pray for us.
Praise God. Praise God again.
Amen.
I'm Eunice. Bow down for the word of prayer. Mungu Baba, tunakuja mbele zako tukisema ni asanti. Umetulinda tangia tulianza wiki hii Baba, na tumeimaliza vyema. Acha tukapate kuanza wiki ingine Baba, na tukiimaliza vyema sifa shukrani zitakuwa ni zako. Tunasema ni asanti kwa maisha yetu Baba. Tumepata kuona siku ya leo. Wengi walitamani kuona siku ya leo Baba na hawakuweza. Kumbuka wazazi wetu Baba, tunakabidhi mikononi mwako. Kila mmoja aliye mahali hapa Baba, mbariki Baba, umuongoze, umtendee, mbariki Baba na uongoze Baba. Utuongoze tutakapoanza service yetu. Tukimaliza vyema sifa shukrani zitakuwa ni zako. Kumbuka kila mmoja naye aliye njiani Baba anakuja katika madhabahu yako Baba, umkumbuke, umuongoze. Kumbuka pia ndugu zetu walio makazini Baba, uongoze, uwalinde, uwatendee. Na kutenda sifa shukrani zitakuwa ni zako. Tukimaliza siku ya leo vyema, sifa shukrani zitakuwa ni zako na tutakuinua. Naomba na tena kuamini.
Amen.
Amen. Wow.
Amen.
See, let us appreciate her for that.
Yes.
Last Sunday, mwalimu alilead prayers. I want to see you participating. Yes, I want to see you participating. And this is our son here. Be blessed. Unanitia moyo. Wewe ndio utakuwa pastor wa kesho. So kazana. Ladies wakijoke, unakuwa pastor juu yao. Sawa? Yeah. Be blessed. Have a seat now. Have a seat now. Be blessed. Have a seat now. Many a times kunakuwa na discord among brethren, among the youth. Na unajua youth are the generation for tomorrow. The youth are the leaders. Unajua, there was this question that was trending. Kazi ya kanisa kwa taifa ni nini? Je, kanisa inafaa? Do you know why? Kwa sababu this man came to realize that serikali, the government has taken over the church to a position that the government is ruling the church.
The church.
Nasikia hakuna vile government inaweza rule the church kwa sababu the government is operating things physically, but the church ni mahali vitu za rohoni ndio zinatendeka.
Under the church.
Amen.
Amen.
Government haiwezi fanya deliverance, lakini church can do the deliverance. Unaelewa kweli?
Government can do torture.
Eh?
Government knows how to do torture.
Government wanajua kupiga watu wanavunja torturing here. But the church is where our spirituality, our spiritual life is being nourished day and day and day. So hata kama the government wamefika to a position is like they are controlling the church, lakini kuna vitu zingine that they are impossible to do ambazo lazima church ifanye. So this means that the church haiwezi isha.
Yes.
We mnasikia the youth? The church haiwezi isha kwa sababu the government cannot heal the sick.
Yes. Amen.
The government wametuwekea hospitals, but many people are getting to the hospitals. They die. Wengine wanatoka hospitali wajapona, they come to church, then they are healed.
Yes.
Sasa inamaanisha kila mtu lazima awe na line yake. So as youth, you must walk in power. Wewe sukuma mtu aliye kando yako mwambie you must walk in power.
You must walk in power.
Youth, mnasikia story kweli? Kaa karibu na huyu, kaa karibu na huyu. Yeah. Songa huko. Ama oh, songa, songa. Be blessed. Mama kuja ukae karibu na huyu kijana atakuja kuwa pastor kesho. Kuja. Wewe ulitoka Anglican. Tulikuwa na wewe huku. Katika hizi tulisoma yote. Wewe hapa. Katika hizi ya kwenda mbinguni na tukiwa na huyu ndio tulifanya zote. But do you know why we are here? Kwa sababu hatutaki kukua kama wao. We don't just want to be seated na vitu zinafanyika tukiwa just as I am without one plea. Mmeimba song kama hizo. Just as. So watu wanaimba na vitabu then they sit down. Hapo ndio mtu anatoka kwa fellowship anaenda anaroga mtu na mtu anakufa. But here because we decided to divert tukuje Pentecostal. Mimi hata nisumbuangi. Kuna siku nilienda nikajenga nyumbani. After some days nikapata phone call from my mom. Mtu amekuja akachinja kondoo akawacha ngozi yake ikiwa na damu kwa nyumba yako. I told my mom hata hii sikujalishi. Hawajui anapigana na nani. Hiyo ngozi wameleta hapa hawajui kwamba wanayepigana naye amewashinda kiwango. I gave my mom assurance. Mama yangu alikuwa hapa Yusufa.
Nilimwambia, sikia madhi, nimepatia huyo mtu just one week. Ukisikia mtu yeyote amekufa kwa hiyo area, chunguza polepole na usiwe na kiherehere. Utakuja kujua ni nini imefanyika. Then make me a phone call, nikutumie fare, go and bury that person. After one week, there was death in our village. Bwana Yesu asifiwe. So sikia, as a youth you must burn fire for some things to happen.
Amen.
Mi hata kitu hata siku hizi sijui nini naambiwa, sijui mtu amefanya nini, naambia nyinyi msijali, kwa sababu our God is greater than their God.
Yes.
Can I tell you something?
Mm.
This is witchcraft. Can witchcraft come of itself?
No.
Witchcraft must be carried.
Mm.
Witchcraft must be carried. Inabebangwa, inaletwa kwa mlango, then wewe you cross it. So the spirit under the witchcraft itakuingia kwa sababu ya woga na kwa sababu pia umeipita na una fee. So this means that miungu yao ni miungu ya kusaidiwa na inabebwa. So miungu yao inabebwa from one distance to another.
Mm. To another.
Lakini sisi Bible inasema alituma neno lake. Tunatuma. Niko Nairobi na nikatuma.
Yes.
Then he died.
Yes.
So you must send the word of God.
Amen.
Mnanisikia kweli?
Amen.
Hata zile maboma ambazo mmetoroka, kuna watu hapa wazazi wenu wanawaambia usijaribu kwenda ushago. Hey, hawa. Ukienda ushago those men will kill you. Usikienda, don't try. Anytime I want to go to our place, I must fast kwa sababu I know them. I must fast because I know them. Mom, our place is a place ambao unaweza jenga nyumba ya mawe ama ujenge nyumba ya matofali vizuri ukose kuishi ndani.
Yes.
So if you don't raise the standard, you won't live in that house. Kujenga watakuacha tu ujenge. Mtoto wa nani? Continue. Endelea. Do the best you can do. But mahali wanakuwekea kiwango, you won't live in that house. Na ukitoka hivi, wanakuanga na kadawa wanafunga kama kavumbi. Na kuambia hiyo vumbi na kufuata vile umeenda hivyo ndio umeenda. Amen.
Amen.
Unajua kitu kingine tena wanafanya? When you go, wanachukua kijiti wanaingiza kwa moto. Sasa zile inawaka moto wanakurusha, wanasema mtoto wa nani? Tumekufukuza na hiyo kabisa. Hutajarudi kwa hiyo boma. So mko hapa. Mko hapa, you know your place how it look like. Wewe ni wa wapi baba?
Yes.
Hey! Wewe ni wa Kanyegoro? Wewe ni wa Ha? Hey! Huko unajua vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My topic today is sharing and investing the blessings. Sharing and investing the blessings. As a youth, we must share and we must invest the blessings. As youths, we must share and invest the blessings.
The blessing.
You must write it down. Yeah. Nyinyi ni watu wazuri. Nilianza hivyo by the way. Nilianza kuandika, I have a drawer ambayo imebeba vitabu zote zile nimeandika. Zingine hata hazina cover, lakini zinakuanga kwa drawer yangu. Sometimes I'm too down, I'm too low, nashindwa na leo. Sunday nitaenda kupreach nini? Then I refer to my books. Mungu ananizungumzia na ananiambia, now there is the best topic for the church. Na nikikuja ni preach hiyo, nitaona power ya Mungu ikifanya kazi. So if you don't write, wewe utajikumbusha na nini? You must write. Sharing. The book of Psalms chapter 119, tutasoma tu one verse peke yake. Psalms 119 verse 9, verse 9, verse 9, English version. English version. English version. As youths, sisi ni watu wale tumesoma. Yes, Mudeu, can you read it to me? Mom, you are late. Never be late. As a youth, you must wake up early. When you kwe jogoo wa boma, wewe. Yes, read it for us. Psalms 119 verse 9. Verse 9 peke yake. What does it say? Psalms 119. English version. Youth service is an English service. Si ndio? Youth service is an English service. So pastor must learn to speak in English. Good English and fluent English. Yes. My youth are learned though. Tunataka tu kusikia. Okay, mom, let us go.
Wherewithal shall a young man cleanse his way?
Eh? Uh-huh.
By taking heed thereto according to the word.
How shall a young man cleanse his ways? It's just by Taking heed the word of God. Taking heed the word of God. Praise Jesus.
Amen.
Well, Mudeu, come and sit next to Auntie. Don't be alone.
Oh,
Yeah, this meeting haitaki mtu akae peke yake kwa sababu niko tu hapa for 15 minutes peke yake. I don't want to eat time. I want to teach you. You are the generation of usijalishe na ni nani mwenye hajakuja. Ati yaki hiyo topic pastor na ubiri, aki nani angekuwa leo?
hiyo ni yako.
Na hiyo topic ni yako na unasema nani angekuwa. Now you are referring to somebody else na wewe uko kwa hiyo meeting.
Yes.
Shika hiyo kitu itakusaidia. Amen.
Amen.
So kijana anaweza fanya nini ndio aweze kutembea kwa njia za Mungu? Lazima aheshimu neno la Mungu. Amen. Sikia. Nimesema our topic of today is sharing and investing the blessings. Number one, you can live your life. Number two, you can spend your life. Number three, you can invest your life. Number one, you can live your life, living your life. You can live your life. You can live your life. As a youth, you live your life. Number two, as a youth, you can spend your life. You spend your life. Yeah, my life. I must spend my life. You spend your life. As a youth, you can spend your life. Then number three, you can invest your life. As a youth, we must invest our lives. As a youth, we must invest our lives. Wow. You can invest your life. As a youth, you invest your life. I want to speak concerning hizo vitu tatu. Number one, ambayo tunasema you can live your life. Number two, you can spend your life. Number three, you can invest your life. So wacha tuanze na number one. Number one ni living your life.
Your life.
Hallelujah.
Amen.
Nani alizaliwa na mwenzake hapa?
Kuna.
Nani alizaliwa na mwenzake hapa? Ulizaliwa na mwenzako? Ulizaliwa peke yako? Na wewe pia ulizaliwa tu peke yako. Si many years, si kuna miaka zilipita katikati.
Yes.
Well, okay. Now hear this. Because everyone is entitled to live. You are entitled to live. Why do we live? Why do we live? Ati to eat. We are entitled to live. Why do we live?
Entitled.
Why do we live? We are entitled to live.
Entitled.
Our constitution gives us the permission, ama gives us the right to live. This means if you are found guilty of killing somebody, you will face the full force of law. Kwa sababu every person has a right to live. Mtu akikuchokoza, you have a right uende kwa police station, kwa sababu he or she is interfering with your life. So you must live your life. Wow. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And many people in their lives, many youths in their lives, they hate the fact that they are living. They are hating the fact that they are living. They find themselves wanafanya suicide kwa sababu wanaona the life they are living haiwapendezi. So they decide to kill themselves. Whoever as a youth decide to kill himself has no vision of tomorrow. Amen.
Amen.
Je, mnajua kesho iko? Mnajua kesho iko?
Yes.
How do you know that there is tomorrow? How do you know that there is tomorrow? Eh?
Because I believe.
You believe. She believes that there is tomorrow. Yes. What about you? How do you know that there is tomorrow? Right? How do you know that there is tomorrow? Hmm? How do you know? Kwa sababu nani alisema tomorrow? Dunia inaisha. Ilikuwa date 2. Imeisha jana. Okay, now, how did you know that you will reach today? By faith, be blessed. Yes. It is our faith that shows us that tomorrow is there. Si ndio?
Yes.
So this means that when we are living our life, We must build up our faith.
Believe.
Living your life needs faith. Kama una faith, utachukua kamba ujinyonge, you die. Kama una faith, utaenda kwa maji, uende kwa swimming pool, you die. Kwa sababu you don't have faith. That means that you don't have a vision for tomorrow. So you must live your life. Siku mwenzako mwambie achana na maisha yangu. Msukume kidogo mwambie achana na maisha yangu. Muulize maisha yangu inakusumbua na nini? What is wrong with you with my life? I'm living my life, oh.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, sikia. Kama utachukua uamuzi mbaya maisha yako, wewe tu mwenyewe ndio utajiharibia maisha yako. The worst strategy in life, the worst tragedy in life is to be alive and not know why you are living. Why do you live? Yaani nimeanza tu topic hii nimepeana answer tena bado mnakaa hivyo vile mnakaa. Huh? So we are together. Okay, because of time, number two. What? Number two is spending your life. Spending your life.
Enjoy.
I must spend my life. Yes.
Enjoy the life.
I must enjoy. I must enjoy my life.
Yes.
Spending your life ina maana kwamba kuna vile you want to walk ama you want to live. Uamuzi ambao unafanya na maisha yako na vitu zile uko nazo, hiyo iko juu yako wewe mwenyewe. No one will show you how to spend your life. Oh. Amen.
Amen.
Lakini sisi tumesoma Zaburi.
Yes.
Psalms. Saa zile una spend maisha yako, also it needs faith. You can spend your life, then you find yourself dead. Wangapi wanajua jam session? Wakati wa zamani sisi tulikuwa tunaita jam. Jam ni Friday, jam. Unajua, oh, huu tu peke yake. Mnajua jam session kweli?
Yes.
Ah.
Ah,
Oh, unajua 10 over 10. 10 over 10. Nowadays nasikia inaitwa 10 over 10. You know it?
Dunda.
Unaonanga majority ya wale watu wako kwa 10 over 10 ni
Yes.
Gen Z. So it means that they are youths. Si ndio?
Yes.
Ama Gen Z si youth?
Youth.
So you find that kwa hiyo group, in that squad, many of them are youths. They are spending their lives. They are spending their lives. Amen.
Amen.
Somebody can decide to spend his or her life kwa bar, ama kwa pub, ama kwa restaurant. Kuna watu ambao wameamua ku spend their lives kwa street, like street children, street boys. They are sniffing glue. They are bango ana sniff ama bango ana Oh, they are smoking bhang.
Smoke.
They are drinking changa, alcohol. Wanajipata wameingia kwa mihadarati. They are spending their life. Uliza mwenzako, how do you spend your life? Hebu akujibu, speak to somebody. Hebu ongelesha nini? How do you spend your life? Ukipata to do, how do you spend your life?
Wajibu huyu.
How do you? Ukipata to do, first thing unaenda kwa pedicure na manicure. I want to spend my life as a youth. I must look smart. Unapata to do, unaenda kwa kinyozi, unasema ninataka uninini uninyoe, then uweke kale ka style. You want to spend your life. Hallelujah. And many a times you can spend your life, then you find yourself maisha yako imeharibika kwa sababu you overspended your life. Spending your life is good, but if you overspend your life,
Dangerous.
it's dangerous. Amen.
Amen.
Unajua spending your life pia you can decide kuringia watu. Kuringa kwa English ni kuringa. Najua nilikuwa najua mjui. Ama ni show off. Okay.
You are spending your life, many, many youths find themselves, they are not in the ways of God. Many youths find themselves, now unajua, we always say, it is not written, but we always say, bad company will do what? Will spoil good morals.
Good moral.
Kuna msichana mmoja ninamjua, sitataja jina yake kwa sababu niko kwa media. Huyo msichana alikuwa na group ya maharlots. Do you know harlots?
Yes.
Youths, mnajua harlots? Ati no, sitaki okay, prostitutes. Amen. Harlots ni ma prostitutes ama sex workers. Sex workers. Amen.
Amen.
So this lady, she was in this group. Na maharlots pia wanakunywa pombe na they wanasema wana smoke.
Mm.
So this lady find herself. Na kuambia huyu msichana alikuwa msichana mrembo. Kama kuna msichana alizaliwa hii dunia akiwa mrembo alikuwa ni huyo msichana. Lakini group ambaye aliingia, she started to spend her life with the squad, with the team. Alifika to a position ambaye akapata now she is addictive. Asipokuwa na the team, she can still go for herself. Azifanye na earn something. She was spending her life.
Yes.
Little did she know that future yake inaharibika. You can spend anything you have 2025 without knowing that 2026 is coming. How many believe that watapiga kura 2027? How many believe? So sikia church. This lady aliingia kwa pombe, kwa hizi vitu zote chang'aa. Then she reached to a position ambayo pia sasa hawezi kula. Kumbe hizi vitu watu wakiingia pia appetite kutoka. I had somebody mahali tulikuwa tunafanya kazi, kama hajakunywa pombe mkono yake inatetemeka. So agi mkono yake, oh, pole. This lady mkono yake ilikuwa inatetemekaga hivi. Saa zile ameenda kutoa lock. Walevi wanasemanga toa lock, si ndio?
Mm.
Mnajua hii lugha kweli? Ama pastor amekuja na lugha mgeni leo.
Yes.
So she would go atoe lock. Saa zile ashatoa lock. Saa hizo sasa she can operate. Mkono sasa itetemeki. So mtu akiwa addicted to such things like alcohol, smoking, anafika to a position ambaye he or she cannot do without the drug. Mwingine anakujanga hapa, si kwa church, anakujanga hapa is my friend. Anakujanga na shindano kama amebeba, ananiambia pasi nataka kujidunga hii dawa lakini naomba tu nisaidie tu so nene nikule kwanza juu nisipokula kwanza hii dawa itaniumiza. Sasa I'm like, dawa wewe ndio unajidunga kila siku shindano na najidunganga kwa mkono. So many times you find the youth are engaging themselves now to this group ambayo unajikuta wanatumia mihadarati. Na saa zile amejidunga imeingia anasikia ako poa. Amen.
Amen.
The group that are introducing the youth to jaba. Wangapi wamekula jaba? Be honest, umetest jaba. Youth, umetest jaba. Usikue tu honest. Toka hapo. Kuja kaa nao hapo. Ngapi? Umewahi kula jaba? Uliwahi onja? Just be honest.
Anasema ati ajui. Ajui jaba.
Ulikunywa tu power play.
Energizer.
Hallelujah.
Amen.
So sikia. Now the lady, she reached to a position. Unaona kwa hiyo life yake ya kuwa harlot na kujiunga na hizi vitu. So she found herself ako addictive kiwango kwamba hawezi acha. Na waambia huyu msichana kwa sababu alikuwa mrembo. Estate yenye alikuwa anaenda, alikuwa anarudishwa na watu wa Prado, anarudishwa na watu wa Mercedes Benz. So I was like, na kwa nini hao watu wanabeba huyu msichana yet they don't want to marry her? Kwa sababu she decided to spend her life. Naweza kuja kwako nikupe advice. Unaona, achana na tuchali twingi. Kaa na chali moja mwenye unajua huyu atakuoa. Then you're like, huyu mtu ananiambia nini? Mi bado lazima nikule life. Sija enjoy.
I come to akamwambia, sasa imetosha. Why don't you receive Christ? Ah, bado bado, ngoja kwanza nikule na vunja mfupa kama bado meno iko.
Mm.
Then she was doing that. She never knew. Kumbe mwili ni kama pofu. Mnajua pofu ya sabuni nagongangwa hivi bu, alafu pofu unajaa. All of a sudden pofu imeenda, maji imebaki. She never knew. Figure 8 yote alikuwa nayo ilikuja kuisha polepole, kaisha polepole, kaisha polepole. Sasa ukiona that lady ni kama kijiti, you don't believe it. Alifika to a position akasema ninawacha. Then akahama Nairobi, alienda kuishi Mombasa kwa sababu she was addictive. Akajikuta tena amerejea kwa kazi ya uharlot. Alirudi Nairobi kama ameisha. Siku hizi sasa huyu msichana hata hana mwelekeo. She decided to spend her life. Ambia mwenzako, spend your life with wisdom.
Your life with wisdom.
Amen.
Amen.
If you don't spend your life with wisdom, you will waste your life. You will waste your life. Youths,
Nasikia hiyo maneno.
saa zile bado we are growing. Sisi ni kama maua. We are like flowers. Youths, as you are growing, you are like flowers. Amen. Unajua, wacha tu niongee. Wacha tu niongee hii nisaidie my team, my people. Hear this. When the youths are growing, temptations are many. Temptations ni mingi sana. Temptations ni mingi. Hapa kuna sweetheart, hapa kuna honey, na hapa kuna mtu wa motorbike, na hapa pia kuna mtu wa gas.
Darling na battery low.
Oh, na battery low. Hallelujah.
Amen.
And in your life ya ujana, you find yourself you want to mingle with all these people without knowing that, yes, in the process of spending your life, what do you want in life? To my ladies, sikizeni. Many a times, msichana wakizaliwa kwenye nyumba moja na kijana, kijana ni mkubwa, lakini msichana ndio mdogo. Many a times utapata msichana ana grow kushinda kijana. Si kama mnajua hiyo.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Wasichana wanaanza kuwa na tunyash, si ndio?
Yes.
Kwani naongea kitu mgeni? Si naongea na youth.
Yes.
Hallelujah. Machalisi wanaanza kuwa na big voices. Oh. Sema amen.
Amen.
Si umesikia ya? So sikia. So as a youth kuna vitu ukianza kuona zina grow kwa mwili yako, unaanza kusema now I'm a grown up.
Mm.
I can spend my life. Sasa wewe utaniambia nini? Si ni advice. Utaniambia nini? Kama nimeshinda mama yangu aniambia, wewe utaniambia nini? Na mama yangu aniambia nini? Mimi nitakwambia hata si mimi si mama yako na mimi si baba yako na nitakwambia. Hey, Bwana Yesu asifiwe. So in your journey as a youth, unapata watu ambaye una mingle na wao.
Amen.
You will find that there are some people you are mingling with them. They don't have a vision for tomorrow. They don't have a vision. Their parents were poor. Hata wao pia hawana mawazo kwamba they will one day become. Sikizeni youth. If ukipata mtu ambaye maybe ni girlfriend ama ni boyfriend, kwa sababu hizi ni vitu lazima tuzungumzie. Kuna vitu zingine tusipozungumzia tunajifanya we are holy, na behind the curtains we are doing them in reality.
Yes.
Amen. Sikizeni church. Youths, having a friend, a girlfriend, a boyfriend kwa timu yenu is not bad, lakini what is bad is the act behind it. Yes, mmenyamaza. Okay, acha nirudie tena. Having friendship within you is not bad, but the act behind it is bad.
Yes.
Do you know why? The act behind it, it will show itself. Si ndio?
Mm.
The act behind it, Italeta STI in full. Church, STI in full. Hey, pole pole. So useme kwa sauti STI in full is cameraman anasikia. Media iko hapo. Speak up, church. Oh, umesema disease ingine infection. Okay, STD in full. Transmitted disease. As youths, do you always know your status? As youths. Unasema yes, unajua status ya huyu? Do you know her status? Jibu swali, do you know her status? No. Mudeu, do you know his status? No. Baba, do you know her status? No.
Kuja
So when you decide to spend your life, you will find yourself you are falling to a trap ambaye hukutarajia. Kidogo kidogo mabega inaanza kue.
kuenda.
So you find these men and these ladies wanasema, "I cannot date a man of our church. I cannot." Unajua, sikizeni church. What happens to the ladies ambaye wanapenda church? Ladies ambazo wanapenda church, many a times they are married na watu wenye wako nje, wenye ni walevi, wanavuta bangi, hawapendi Mungu. Na hao ladies many a times wanakonga church. Am I speaking the truth?
Yes.
Many a times ma ladies wa church, many a times wanapatikananga wame fall in love na men ambaye they don't know God, they don't go to church, they are rough. Kidogo tu slap ndio hiyo, hao ndio wanaonanga now this is the best.
Usinishow.
Usinishow. You want to spend your life. Spending sababu sasa ni hapo church, hapo church, hapo ah, ah. So many times you find the youth are spending their lives mpaka wanajikuta kwamba the virginity imeenda. How many ladies in our church are virgin?
We will answer next year.
Ni wachane hiyo story. Basi unachoma. Yeah. Hear this, church. There was this story, kuna hii story ya this man ambaye anaitwa prodigal son. He went to his father. He knew his right. Kwamba because he has parents, he has a father, anafaa kukuwa na mali na anafaa kupata inheritance from the parent. So this man went to the father. Akaambia, "Dada, I need my portion. It is my right. I need my portion." Then daddy akaangalia mtoto wake akasema, "Okay, kwa sababu you are my son, sina right ya kukunyima." Amen.
Amen.
Do you know it is your right to have a good education? Unajua hiyo kweli? Hujui. Do you know it's your right to have a good education? Unajua usipoenda shule ni rahisi mama yako ashikwe awekwe ndani. Kwa sababu it is your right to learn, to have a good education. Wewe hujasikia hiyo. Amen. Je, unajua it is your right kuitisha baba yako shamba? It is your right kumuitisha. Yeye ndiye anaweza kataa, lakini it is your right kwa sababu you are the blood from him. Kama ana sasa, kama ana si sasa ni yeye ni sawa, ana lakini ako naye, is your right. Unasikia? Okay. So the prodigal son requested for the wealth from the dad so that he can go and spend his life. Alikuwa anaenda kujispendia maisha yake. Na nataka vitu zile unafaa kunipe so that I can go and spend my life. Then the dad gave him anything he wanted. Akapewa. Bible inasema na alipewa portion yake. Akaenda kwenye nchi ya mbali. He went to spend his life. Alitoka kwa cover ya baba, alienda nchi ya mbali so that he can only spend his life. Mkitaka kufanya tabia mbaya, mfanyangi karibu na wazazi. You always go far. Far. Na ikitaka kufanyika maybe Kama kuna mtu yote ana na ule ni pasi, na anakaa kama pasi. Hebu ngoja, hebu nipinduke hivi.
Siku zako
Kwa sababu unatoka kwa hiyo cover ndio usio.
zionekane.
So as youth, this man went afar to go and spend his life. Do you know what happened? He squandered everything and he was empty. This means, ukitoka kwa cover ya baba, ukitoka kwa cover ya baba yako ama mzazi wako, baraka zenye unaenda nazo hazitadumu. Zitaenda kuisha kwa sababu hauna cover. Unasikia? You are coming to church. I'm your father, spiritual father. Amen.
Yeah.
I pray for you, you are blessed. Then uende. Hizo blessing uende ukulie mahali. Zitaenda kuisha kwa sababu now you are not under my cover. Hauko na cover ya mzai. Mzai anakujanga anaangalia, na huyu mtoto wangu unaendeleaje sasa? Yeah. What is happening with you ambayo unaona haiendi vizuri? Then you share. Then what the dad does, kama kuna something ya kuongezea, anasema wacha nikuongezee, wacha nikuongezee hivi. Yes, unasikia kweli? I stood one day. Nilitoa pesa. I gave one of our youths. Aliniambia pasi, kulingana na vile nahangaika nateseka na sijui niko na mtoto na nyumba na nini na nini. Mimi naonelea niende nifanye kazi biashara. So she told me, nilikuwa namuuliza, tulikuwa tunamuuliza ni kazi gani unaweza fanya? So she said that mimi naweza fanya kazi ya kuuza bajia. She was selling bajia kwa hiyo gate inaingia hapo. Hata huu mjui, jua huko umezaliwa hizo wakati. So alikuwa ana sell bajia hapo. So this lady alikuwa tulimpe pesa, she went started the business. Amen. Akishapata pesa, akuji kanisani, anaenda kuspend. Hiyo wakati kulikuwa na mtu mmoja kwa hii dunia alikuwa anaitangwa Ogola Nyundo. Alikuwa anaitangwa Ogola Nyundo. Ogola Nyundo ikifika weekend wanaenda kunyundo mahali. Hata yeye pia anaenda na wao. Ile pesa ya bajia yote ameenda kulipa kwa gate, wakakunywa nao zile wanaweza kunywa and everything is over. Tuesday anaogopa kunywa. Wednesday anajua nitamuuliza alikuwa wapi. Thursday anakuja. Basi unajua mtoto alikuwa msiku, unajua nini? Unajua huwezi danganya mpaka mwisho. Kuna siku uongo itafikanga mwisho. Hakuna kitu ifikangi mwisho. You cheat and cheat and cheat na mwishowe ta imepatikana. So akakula bajia na yeye mwenyewe pesa yote akafanya nini? Akatumia vibaya.
Kazi ya mwana nini?
She came back again. Pastor, father is like, okay, na sasa huyu mtoto wangu asha mess. Now what will I do? Nikimwacha ataumia. Naenda tena kwa akaunti yangu nao. Natuma. Oh, kwa hivyo sasa ikakuwa ni trend. Nimpe aende alafu tena atarudi. So the dad akasema no. Now this is too much. Hata wewe now fight for your own. Na hivyo ndio alienda. Namuonanga Facebook akiishi Mathare siku hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can spend your life then you find yourself vitu zimeharibika. Wa my time. Last but not least, investing your life. Investing your life. Labda tulianza na tuambie, tulianza na mwambie. Tulianza na church, youth, 1 2 3 4. Tulianza na number 2.
Living your life.
Now tuko kwa investing your life.
Investing.
Investing your life. Church, wangapi wamewahi fanya kazi ya maid? Be honest. Be honest. Shika high five. Be honest. Mwingine umewahi fanya kazi ya maid? Kazi ya mboch. Okay, house help. Si mnataka nitumie lugha mzuri? House help. Oh, house manager. Lakini unajua manager anaweza manage mpaka husband ya mwenyewe. Usiseme manager. Bwana Yesu asifiwe. Many people are gardeners, house helps, mamboch na housekeepers, lakini hizo kazi wanafanya si kupenda kwao. Life ndio imewapush kwa hiyo position. Lakini they have something in them ambaye kama inaweza pata support, they can grow, they can flourish. Hawatawezi fanya hiyo kazi. So many people in life wanajikuta wanafanya kazi yenye hawapendi, lakini ndani yao there is, unajua tunasema hivi, moto ambaye inawaka na ndani Inaweza saidiwa kuliko moto inayowaka na nje. Do you know why? Moto ambaye inawaka na ndani is like na wewe Mungu amekubariki kwa mkono, unaweza fanya kazi biashara, si ndio? Lakini you are not capable kuanza business yako unless you find somebody that will support you in cash ama financially, hautafungua business, si ndio? So unapata kwa sababu hauna uwezo, hauna capability ya kufungua your business, you decide kwenda kwa kazi ya house help in the name of unatafuta doo ili uende ufungue biashara yako. So this lady, kuna certain lady aniambia, wakati nilikuwa nimeenda kufanya hiyo kazi ya nyumba, I had a vision. Nikipata pesa, ndawachana na hiyo kazi niende nifungue kazi yangu mwenyewe, I do it. So I was like, umewahi fanya kazi yoyote? Akaniambia yes, nilikuwa nafanyanga biashara ya kitu fulani, sitawaambia juu maybe mnaweza jua. So she went to do the job. Hii kufanya kazi, anasema she was being paid 6,000 shillings. 6, 1, 2, 3, 6,000. 6,000 hii anasema kazi ni ya kusimama. Asubuhi na mapema alikuwa anasema alikuwa anaamka saa 10. Anataka kukaa kwa maji mpaka saa 4. Amen. Akitoka hapo sijui anaenda kufanya kazi yote. So ananiambia I have a problem with my backbone. So every week nilikuwa napeleka hospitali. Naenda kufanyiwa check up. So huyu msichana she's an entrepreneur. An entrepreneur ni ule mtu ambaye anaweza fanya biashara kidogo kidogo na iendelee. Namaliza hii ni ya mwisho. So sikia. So this lady in this process every week she would go to the hospital. Kwa sababu alikuwa anasema mikono zake hizi zilikuwa zinaanza kutoa maganda. Mikono zinakuwa yani mpaka zinakwama, zinatoa maganda. So alikuwa anasema kuna symptoms ya mimba. Ladies, mnajua symptoms? Yeah, one of the symptoms ya ball. Yes, umebeba mtoto gani? Kutapika. Yes, ingine si kuumwa na mgongo, si ndio? Ama wengine waumwi na mgongo wakiwa na kamimba, si ndio? Ya ingine hii ni kwa wale wamezaa peke yake, youth wale wamezaa, wale hawajazaa usiongee. Yes. Oh, morning sickness. So this lady will suffer from the symptoms. Akipelekwa hospitali anapimwa, matibabu yake yote ilikuwa inapatikana, hana anything. Yes, si mgonjwa, hana kitu yote. So alikuwa anaambiwa you just go and rest, you'll be healed. Hauna ugonjwa in your system, go and rest. The boss would pay kwa sababu ya hiyo kitu zote zimetendeka. Akishalipa siku ya mshahara amekata pesa yote ile enda hospitali. Remember, huu ni msichana every week sasa inabidi aende hospitali for check up. So anafika end month anapewa 1500. Mshahara ya 6000, mtu end month anapewa 1500. Mimi niwaulize 1500, hata unaweza fungua biashara gani? Immediately you are stepping out of that house, ushapiga hesabu ya kupanga nyumba yako, si ndio? Mnasikia huyu? Imagine unatoka kwa hiyo nyumba uko na plan, now I'm going to rent my house, then I put my business. So this lady saa zile analipwa 1500, hawezi enda. So this means that yule mtu ambaye angemsaidia kwa maisha hajajitoa kumsaidia, vision yake itakufa, maisha yake itaharibika kwa sababu hakupata mtu wa kumsupport. And that is why as my youth, you must learn to invest your life. Mtu akiwa na shida, learn to support, learn to help. Hiyo hujapata. Bwana Yesu asifiwe. This happened to David and Jonathan. Jonathan, according to sheria za Israel, king akitoka kwa kiti, it happens that king dies, the son takes over the kingship, si ndio? So hii ilitendeka kwamba Jonathan ndio alikuwa karibu na Sauli the father. So if father dies, yeye anachukua the mantle ya kingship. Lakini David, after David killing Goliath, Mungu akapatanisha David na Jonathan. Amen. So Jonathan was close to his father. He has the secrets of his father. His father wants to kill David. Now kwa sababu kuna partnership katikati ya Jonathan na David, wakaweka MOU, wakakubaliana, wakaweka agreement. Jonathan wakaweka the MOU with David. Whatever my dad plans against you, Nitakuja kukuambia. Amen. Whatever kitu yoyote baba yako anapanga, kwa sababu Jonathan knew that his father now wants to kill David. Now it happens that Saul died. The day Saul died is the day Jonathan also died. Mnakumbuka hiyo story kweli? Ama mkumbuki? Hamsomi Bible nyinyi watu, First Samuel na Second Samuel. Sikia, in the kingship of Saul kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Mephibosheth. Mephibosheth alikuwa anaitwa Saul, alikuwa anaita Saul nani? Alikuwa anaita Saul nani? Mephibosheth. Grandfather. Be blessed. Hii ni fundisho ACK. Ubarikiwe sana. Na hiyo umebeba umekuja nayo kwa Pentecost. Be blessed. Now hear this. Grandfather ya Mephibosheth, Mephibosheth anafaa kuenjoy kwa sababu grandfather yake ndio yuko kwa kiti. Si ndio? Lakini Mephibosheth anapelekwa Lodebar. Anaenda kufichwa kwa sababu yeye ni kilema. So he's not enjoying kingship ya grandfather yake. Then it happens that now the Saul dies. Sauli akishakufa, Jonathan pia akakufa. Now David si anapata kingship now. David anapata mantle. Now David anakuja anauliza na je, kwa nyuma ya Jonathan kuna mtu ambaye amebakia? Now hear this. Mephibosheth, David ana invest his life kwa Mephibosheth kwa sababu ya MOU kati yake na Jonathan. Ukifanyia mtu vizuri, si lazima akufanyie wewe. Hata mtoto wako atafanyiwa kwa sababu ya hii. We youth, kwani hamtazaa? Tumseme amen. Hallelujah. So ukifanyia mtu vizuri, asipofanya in reward, Mephibosheth anapata reward ya David kwa sababu ya partnership ya David na Jonathan. You must learn to invest your life. Invest your life.
Amen.
If you invest your life to others, watoto wako watateseka. If you invest your life to others, kizazi yako haitahangaika. If you invest your life to others, maisha yako ya kesho itakuwa mzuri wewe. Youth, sukuma mtu mwambie invest your life to others.
Invest your life.
Amen. Investing your life. You must do what? You must invest your life. Wangapi hushare pesa wakiwa nayo? Wangapi hushare pesa wakiwa nayo?
Ukishare itaisha.
Sharing is caring, si ndio? How many shares? How many shares you share your life? Be blessed. Christine peke yake. Now this comes to everybody. Amen.
Amen.
Mtu mali ngumu kwa pesa. You will never be helped by anyone kwa sababu unakuamilia yako. Youths, you also must learn to give. Youths must be givers. Kama youths nyinyi si givers, hata mkiwa old men kama mama yangu hapa na pastor wangu pale, you won't still give. Na your gates of blessings will be closed.
Yes. Yes.
Youth, mnasikia kweli? 50 bob mnaitishwa for 3 months, hamjawahi toa 50 bob. Stingy youths. If you are stingy in your youth, you will be stingy
In your old age.
in your old age and you won't be blessed. You will die early. Ukiwa mgumu, ukiwa mgamu, ukiwa mgamu, ukiwa kijana, you will die early. Amen. Mtu mgumu kwa pesa. Mama, I have somebody, my friend. Ye husema akiwa na 50,000 anaweza gonjeka apelekwe hospitali alazwe ward kwa sababu ako na 50. Ye amerange kukwanga na 200,000, 500,000 na nini. Ye anasota, mwisho yake amesota ni 50,000. Mwisho wako kusota ni ngapi? Youths.
Nil.
Do you know why that happens? Because you don't want to invest your life. You don't want to invest. As youths, you don't want to invest. Amen. Youth can sit together na wakubaliane tutafanya hii. Now we need money. Wote, hata kwa group hawaongei kwa sababu money ni 50 ama maybe ni so. Wote. You don't want to invest your life. Sukuma mwenzako mwambie wacha. Amen. Your parent never taught you this. Maybe stinginess unatoka kwa mama yako. I'm your spiritual dad. Toka kwa stinginess so that you can be blessed. Amen. Youths, wangapi wanataka kuwa na bright future? Unasema my tomorrow must be greater than today. Then you must learn to invest today. Invest today.
Invest today. Hallelujah.
Amen.
Invest. Example, church, sikizeni. Huyu msichana ni girlfriend ya huyu, si ndio? Tujasema ni ukweli. Nasema huyu msichana ni girlfriend ya huyu. Now this man invest a lot in her. Anamshuka nywele vile unaona ako smart, anampaka mafuta vile unamuona, anavaa hiyo koti vile unaona. This man invests a lot in her. Then it happens that this lady ameamua kumabandon. Huyu mtu atafeel aje?
Kabisa.
Atakuwa depressed, si ndio? Mpaka wakikutana nipatie nywele yangu, nitolee hiyo nguo, nitolee hiyo kiatu. Why? Kwa sababu he invested on her. Aliinvest kwake. So this means that wakati unafanya investment, there is a reward. Youth, nasikia kweli?
Yes.
Wakati mnafanya investment, there is a reward.
Yes.
So investment yenu iwe kwa kingdom ya Mungu kwa sababu there is a reward.
Yes.
Lakini mkiwa gabu, you don't want to invest in the kingdom. Kitu ya kufanya ufalme wa Mungu endelee na kitu ya kuleta watu waungane pamoja, you don't want to do it. You will die early. You won't grow in life. Now I came to realize mtu stingy kwa life anakutananga na mama stingy pia. Wote wanakaa hivi. Si wadanganyi.
Kabisa.
Mama akiwa na 10,000 anangoja mzee asipotoa hiyo 50, hata yeye atoi 10, atoi. Atoi. Hataki kuinvest kwa mzai. Anataka tu mzee ndiye akuwe channel ya kutoaga. Ya kutoaga. Hata Mungu hakwangi mjinga. If you don't invest, Mungu hata kupatia mtu wa kuinvest, atakupatia pia mtu mgumu kama wewe. As youths, we must learn to invest for your future to be great.
Yes.
Maybe sasa ndio unapata hii report kwa sababu una regret. Aki, I wish I knew. Bado hujachelewa kwa sababu so far hujafika zile miaka za uzee. You can still invest in whatever you have. Amen.
Amen.
Youth, you must learn to love. Kuna watu wengine kuwapenda ni hard. Loving, kuna watu ambao you want to love them is very hard. Unajilazimisha umpende lakini hapendeki. Yaani umeweka yako efforts umpende mpaka unajaribu kumwongelesha vizuri. Maneno ikitoka kwa mdomo yake mpaka wewe mwenyewe unasema na nini ilinipeleka kwake? Umejaribu kumpenda lakini imekataa. You must still love them and be investing. Amen. Situmalize meeting hapo jamani. So I want to see you excelling in life. I want to see you excelling in your groups as youths. Learn to invest. Whatever little you have, learn youth, learn also to give. Me in my youth, wakati wote walikuwa wanataka pesa yote, Charles anaweza waambia alituona zamani. Wakati wote wanataka kitu yote ya kufanya kwa church. Kuna tu timu ilikuwa inaendewa. Wewe tunataka kwako tupatie kitu. Wewe tupatie 500, wewe tutafutie 1000, wewe tutafutie tu 200. Wewe hata ukitupatia 50. Siku ile naambiwa nitafute 50, nitang'ang'ana sana nitafute 100. Ni wa proof kwamba I can do more than expectation yao.
Yes.
Amen. Lakini wewe wanataka 100. 50 ndio niko nayo. So adjust ukuje na 150 kwa sababu it is helping you. Youths, mnasikia hiyo story? Mkishakula cake, you learn to pay the debt. Si ni sawa? Okay, be blessed for that. Be blessed for that. I want to welcome the worshipers as they are ushering to the main fellowship.